Ni Nyanga Sport TV hapa, tulikuwa katika uwanja wa Kiembe Samaki. Nimekutana na kulikuwa kuna mechi baina ya Tola na Kibandani, na Tola kukubali kufungwa goli moja na kuaga katika mashindano haya. Nipo na Captain Ibrahim Ibra Baka. Ibra Baka, mambo vipi?
Poa kabisa.
Unazungumziaje mchezo wa leo?
Mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa upo na changamoto, lakini tumekubali matokeo ya kimpira. Tumeridhika na matokeo short. Kwa hiyo kuna matokeo matatu, Mungu atujalia haya hapa. Hatuwezi kusema labda tumeonewa au nini, lakini tunakushukuru kwamba sote tumetoka salama, tumecheza mpira salama na ni mzuri, washabiki wenyewe wameenjoy kabisa.
Kitu gani kilichopelekeni kukosa nafasi karibu nne zile nafasi za free kabisa?
Labda ni umakini tu labda wa ataki katika kumalizia magoli, lakini tumecheza vizuri na ni mpira in short, lakini ataki kidogo kidogo walikuwa hawana communication katika kumaliziaji short.
Unaahidi nini wapenzi wa timu yako kwa mwakani, kwa sababu mwaka huu ndio mmeaga mashindano?
Ndio, in short wasikatike moyo, wasivunjike moyo kwa sababu ni mpira, na waje kutoa support kwa timu ambazo zimebaki, japokuwa itakuwa ni ngumu na itakuwa inawaumiza, lakini waje, sote ni mpira, alafu mpira ni mchezo wa starehe.
Asante sana.
Usijali, pamoja sana.
Poa, nilikuwa na Ibrahim Baka, captain wa timu ya Kibondeni Tola Combine, na sasa napeleka mic kwa captain wa timu ya Kibandani. Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Fresh. Kwa jina unaitwa?
Naitwa Yakub Bakari Juma.
Yakub Bakari Juma, mchezo wa leo mmepata ushindi wa goli 1-0, na leo ulionekana ni nyota katika mchezo huu. Nini siri ya mafanikio yako?
Kujituma tu. Mechi ya mwanzo tumepata magoli 2-2, kwa hiyo advantage yetu sisi tulikuwa tunaingia tu kwa draw yote tunaingia. Kwa hivyo tumejituma, tumefanya kazi, tumepata ushindi.
Unaahidi nini wapenzi wa timu yako katika mchezo unaofuata kwa hatua nyingine, kwa sababu sasa hivi mshavuka hatua hii, mnafuata hatua ya 16 bora?
Waendelee kutusupport washabiki, alafu makubwa yanafuata baadaye. Na mimi ndio tutasonga mbele, tutasonga mbele zaidi yani.
Asante sana.
Nashukuru.
Tulivyoona makapteni wa timu zote mbili wameongea machache waliokuwa nayo, na timu ya Tola Combine imeaga mashindano haya kwa kufungwa jumla ya goli moja, na timu ya mwanzo walitoka 2-2, lakini wao walikuwa kwao, na leo wamefungwa goli moja, ambayo timu ya Tola Combine imesheheni mastaa wa Zanzibar mbalimbali na sio zari tuseme katika ligi hii, na leo ndo wameaga. Nikiwa kutoka katika kiwanja cha Kiembe Samaki, ni mtangazaji wako Hamis Michael, ukipenda utaniita Lucho. Nyuma kamera yupo Romi. Asanteni sana.